Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports hii leo, ambapo kama una kumbukumbu nzuri, mnamo Juni 8 mwaka 2020 timu ya Simba ilicheza mechi mbili za kirafiki katika uwanja wake wa mazoezi kule Bunju ambao unajulikana kama Simba Mo Arena. Katika mchezo huu ambao wa kwanza walicheza dhidi ya Transit Camp, Simba ikishinda goli 4-2, na mchezo wa pili Simba wakicheza dhidi ya KMC ambao Simba ilishinda goli 3-1, na katika mchezo huo mchezaji na kiungo wao Jonas Mkude alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambaye alicheza. So hakuweza kumaliza mchezo baada ya kuumia mguu baada ya kugongana na mchezaji wa KMC ambaye anajulikana kama Kelvin Kijiri na kutolewa nje na kupelekwa hospitali gari ya kubeba wagonjwa. Sasa taarifa imetoka leo kuwa Mkude atakuwa nje ya uwanja kwa muda wa wiki 2 na atakuwa anafanya mazoezi mepesi. Kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Simba ambao unajulikana kama Simba Sports Club Tanzania, waliweka taarifa hiyo ambayo ilikuwa inasomeka kuwa Jonas Mkude atakuwa nje ya uwanja kwa muda wa wiki 2 baada ya kupata majeruhi kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya KMC. Akiwa nje ya uwanja, Mkude ataendelea na mazoezi mepesi pamoja na matibabu. Wakaweka hashtag pale nguvu moja. So hiyo ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba juu ya majeraha ambayo aliyapata kiungo Jonas Mkude baada ya kuumia mguu katika mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Simba Mo Arena mnamo Juni 8 mwaka 2020. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidanistars.